Bado nasikiza.
Na ni mtu ya maana sana, maana ametusaidia sana makotini. Tukihangaishwa ako pale anapeana huduma za bure, akiwa mtetezi wa haki za binadamu.
Za kisheria.
He's a good lawyer and a patriot. Na nataka niambie watu ya Makueni, kama kuna kura moja mlipiga ya maana ni ya Dan Maanzo.
Maanzo.
It's a good vote because ni kiongozi ambaye akili yake ni timamu na amejitolea kuokoa nchi hii. Na sana sana napenda watu ya Ukambani na watu ya Makueni, na mimi nampenda sana kwa sababu ya kujitolea kwake. Na ningetaka kuuliza watu ya Makueni kwa heshima, muendelee kusupport Maanzo pale Wambua katika Kitui is another good senator, muendelee kumsaidia. Huyu mama wetu Kavindu muendelee kumsaidia. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe is doing a good job in Kitui. In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate in Ukambani, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambayo walichaguliwa Ukambani and the senators, they got it right. Iko ingine ya hiyo bunge ya Gina Mutuse, hiyo mlipoteza. Iko mtu mwingine hapo Mwingi West anaitwa CNN alidanganywa na rais ukienda impeach Riggy G tutakujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo.
CNN. Acha tusiwaingie sana juu
Akanunua uongo. No, ni mzuri, unajua.
wako hapa kujitetea.
Hapana, unajua lazima tuambie, unajua aje nikwambie ndugu yangu, I'm a truthful man. I have a responsibility nikiongelesha Wakamba, niambie vile mimi naona maoni yangu. Hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo ya hiyo mtu ya Mwingi West, hiyo CNN ni kura mlitupa.
Bado ujue mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao. Oh, you need to change wakati utafika Ukambani.
Mimi sita ongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaloko kuna vile anasaidia watu wa Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Riggy G alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga, hakuna mtu anaweza amini. Tangu nitoke, mbona hajaleta rais Ukambani ya kuja afanya maendeleo? Unajua hiyo ni kuchezea watu. Unajua saa ingine ni mzuri kuheshimu wananchi. Riggy G anaweza zuia William Ruto namna gani kwenda? Saa hii yako Coast siku 5. Alikuwa Western siku 6. Mbona huyu Kavaloko hawezi chukua rais amulete Ukambani hata siku 2?
Juu hayuko hapa kujibu, wacha tuendelee sisi.
Yeah. Yeah.
Your Excellency, kuna Wakamba na Wakenya wanaona a double speak yako.